Nakwambia haya kwa sababu tunaingia mwanzo wa mwaka mwingine. Warumi sura ya 10. Sura ya 10 mstari 17. Nitaanzia mstari wa 16. Anasema, lakini si wote waliotii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Unataka kuwa mwanzo, lazima ndani yako kuwe na utii na unyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limebeba adabu na heshima. Alafu mstari wa 17 tena, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, sio kusoma, sio kuomba. Kwa sababu kuna wapendwa utasikia, mimi mbona nasoma Biblia kila jioni nasoma. Nikishasoma Biblia naomba. Imani haiko kwenye hicho unachokisoma. Imani ipo kwenye kusikia. Unataka imani yenye nguvu, lazima uanze kusikia, hata kama uliwahi kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Na ndio maana kuna watu nilikwambia wanaenda kuzimu kwa ajili ya kusikia yatakayowafanya wafike, yatakayowafanya wapokee, yatakayowafanya wapate wanachokitaka. Sio kusoma, sio kuomba. Kwa sababu unaweza ukapigwa chenga hapo ukafikiri kusoma kwako na kuomba kwako ndiko kunaweza kuifanya imani yako kuwa na nguvu. Imani yenye nguvu iliyobeba matendo ipo kwenye kusikia. Na ndio maana nasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lile neno linapokuja linakupeleka kwenye chanzo cha imani iliyotengeneza dunia, chanzo cha imani iliyoumba dunia, chanzo cha imani iliyotengeneza mwanadamu, chanzo cha imani iliyofanya vyote. Kanisa, unataka kukaa kwenye chanzo, lazima uweze uwe msikiaji. Unapokuwa sio msikiaji, maanake unaweza ukawa na imani isiyo na matendo, isiyokusaidia. Na ndio maana nimekwambia kuna wapendwa wa hewa, yaani wapo kama hawapo, wapo kama hawapo. Unataka kuwa na imani yenye matendo, lazima pia uwe msikiaji. Na ndio maana nasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Umekosa, unataka imani yenye nguvu, tega sikio, taka kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, nataka nikuonyeshe kitu kingine. Imani imebebwa na kusikia, sio kusoma neno, sio kuomba. Maanake mtu mwingine aseme, wewe usikilize. Kama mtu mwingine aseme, wewe ukasikiliza, maanake hujakaa kwenye chanzo. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukaondoka ukaenda mahali pengine ukakaa usikie tu neno mtu mwingine anavyosema, ili kuruhusu imani yenye matendo. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati lazima ukubali wewe kuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwahi kukwambia siku moja, nikwambia nilipelekwa mahali fulani, nikaambiwa nenda. Nikaenda. Nikavaa kanguo kangu kamepauka.
Ili wasinijue, na kasuruali kangu nikavaa na viatu. Nikafika pale, nikakaa. Ikaendelea ibada, imeendelea ibada, imeendelea ibada. Walikuwa na maombi fulani, wakaja vijana wake wakasema kaa hivi, nikakaa, geuka hivi, nikageuka. Ilipofika muda wa yule mtumishi kupita kuweka mikono, Mungu akaniambia nimemaliza. Nikasimama nikaanza kuondoka taratibu. Nikamuuliza Mungu, nini sababu ya kunipeleka huko? Ni kweli nimesikia kule umesema hivi, umesema hivi na hiki na hiki. Nikaanza kutafuta majibu, kwa nini Mungu alitaka niende pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya yalikuwa ya kwangu mimi, haya yalikuwa ya kwangu mimi, lakini kila mmoja na ya kwake. Ana namna ambayo Mungu anataka aweze kuwa nayo, ana namna ambayo anataka Mungu kumwendesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani chanzo chake na kusikia, na kusikia huja kwa neno linalotokana na Kristo. Kwa hiyo hujapenda kusikia, huwezi kukaa kuwa na imani. Hata kama imani isiyo na macho. Kwa sababu hakikisha unakuwa Mkristo mwenye imani iliyobeba macho. Na ndio maana nikwambia imani ya Elisha ilibeba macho. Anapomfuata Eliya alijua mwisho wake, ya kuwa lini ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Eliya anapomwambia kaa hapa, anamwambia kama roho yako ishivyo sitakuacha. Anarudia tena anasema kaa hapa, anamwambia kama roho yako ishivyo sitakuacha. Anakutana watoto wa manabii, anamwambia unajua, anasema nyamazeni, mimi sihitaji kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayependa unyenyekevu anaujua mwisho. Unaujua mwisho, hata kama unaongopewa utajua, hata kama unaachwa utajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujua unapoogopewa kama hujakaa mwanzoni, kama hujakaa mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Leo tuna mabinti hata ambao wapo kanisani, tuna wakina single nani sio wanajiita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunao? Hawajui mwisho waliyesema nakupenda. Aliangalia uhensa akasuti alikovaa au kamlegezea walikovaa. Alipoangalia hivyo, amejipulizia tu perfume, kajipiga nani ile wanajipiga vijana. Alipoangalia tu akasema ndio huyu huyu. Akampeleka geto, akaangalia na kasi, anakativia na kasabufa pale, kamziki kanadunda, akasema ndoa si ndoa hii. Sasa anza kutapika tapika uone. Ukianza kutapika tapika biashara inaisha. Mahaba na wewe kuisha. Vipi? Unaanza kulia. Shida nini? Kwa sababu kujua mwisho. Chanzo cha imani inakuja kwa kusikia. Imani iliyobeba macho inajua kinachotokea baadaye. Imani iliyobeba macho inaijua kesho. Kanisa lazima liwe na imani inayoona kesho. Ukiongopewa ujue hapa naongopewa. Bwana Yesu asifiwe. Elisha kwa hakuhitaji kuambiwa kuwa au jamaa anaenda moja kwa moja. Hata rudi hapo anapokuambia nitarudi. Lakini yule mwanafunzi wa kwanza wa Elia alipoambiwa kaa hapa, akakaa. Vijana mtaani wanasema utasubiri sana. Akaendelea kusubiri. Kasubiri we, kasubiri we, kumbe kuna mwenzake mwingine katiwa mafuta. Unaweza ukawa unamsubiri mchumba wako atanioa, atanioa, kumbe mwingine kachumbiwa kule, mwingine kachumbiwa kule, mwingine kachumbiwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu umeamua kujipeleka kwa mwanaume, ni afadhali ukaenda ukamwambia Bwana, leo hii mimi nimekuja. Lazima nikuambie ukweli. Kama unataka mwili wangu uwe wako, ujue nimefika, sitarudi tena. Si unaamua kujipeleka? Sema mimi sitarudi tena. Hapa ndo nimefika. Ndo nimefika hivyo. Sitoki.
Sema unatakiwa kutoka, unamwambia basi mimi na wewe tumemalizana. Sasa wewe saula tu. Uone kinachotokea. Vijana wenyewe hawa kama mateja akili na bangi bangi. Jitunze. Vijana wachafu, kesho tu utajikuta umeupa kanisani umejiita jicho singomaza. Yaani kaka mume wako alishakufa, hautofautiani na waume zao waliokufa. Na nyewe vijana mlioko muda, ole wenu nikute nisikie umechezea mtoto wa mtu. Ole wako. Siku hiyo ndio utajua mimi nikoje. Utajua mimi nikoje. Labda using'ae hapo. Yaani huko ndani nakufundisha. Alafu umemtia mimba mtu huko umemwacha. Hey. Labda ujue hautang'aa. Hautang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuwezi kukubali kuendelea kuwa na watoto wanaolelewa kama wazazi wao walikufa wakati uko hai. Hatuwezi kubali na hatuwezi kukuvumilia. Yaani kama mimi hapa nakufukuza mchana kweupe. Na nishakwambia 2026. Wewe legea legea kama mlenda uone utakachofanya. Afadhali ukawa na watu wawili wanaoenda kuliko kuwa na watu 20 wasioenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri ukakaa huku mwanzoni, ukajua mwisho wako, ukajua kusimama na Mungu wako. Na ndio maana tunaona sema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huku kunakuja kwa neno la Kristo. Maanake hujakaa mwanzoni, adui watakuumiza. Nguvu ya Ukristo iko huku mwanzoni. Nguvu ya Ukristo iko huku mwanzoni. Yesu anasema mwana hafanyi chochote isipokuwa alichomwona Baba. Mwana hasemi chochote isipokuwa alichosikia kwa Baba. Ni kweli yuko hapa, lakini asikilizi hapa, anasikia ya juu. Ni kweli yuko hapa, lakini haangalii anayoona hapa, anaangalia aliyoyaona kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikaa kwenye chanzo kilichomleta duniani, alikaa kwenye chanzo kilichomfanya atumike. Usipokaa kwenye chanzo kilichokufanya wewe utumike, unakuwa mlokole. Wale waliochoka, walokole wakatambi. Unashangaa mpendwa amekopa afa anakuja ananyang'anywa na vigodoro. Sasa jiuliza, huyu kaokoka au hajaokoka? Mungu wake katuni. Mungu wake katuni. Yaani mimi nakueleza ukweli, uko humu ndani unanyang'anywa vigodoro. Nasikia baba, baba, mwanao hapana, sio mwanangu yule. Atakwambia sio mwanangu. Hakuna kama Mungu alisaini hiyo. Mungu haibishi. Mungu wetu yeye ni chanzo cha heshima. Mungu wetu yeye ni chanzo cha adabu. Mungu wetu yeye ni chanzo cha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema watashindana na wewe lakini hawataweza. Hata kama ulichukua fedha ya mchawi, haitamzalia mchawi, itakuzalia wewe. Hata kama umeshika ni umekanyaga vitu vya wachawi, havitamtii mchawi, vitakutii wewe. Havitarudi kurudisha majibu kwa mchawi, vitarudisha majibu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeshika fedha. Umeshika fedha unaweza kusema hizi fedha zitakuwa za manyoka, sijui nini. Wewe umefeli. Umefeli. Chanzo kina nguvu ya kubadilisha. Chanzo kina nguvu ya kubadilisha kinachokuja. Chanzo huwa kibadilishwi. Chanzo huwa kibadilishwi. Ila chanzo kina nguvu ya kubadilisha. Fungua Biblia yako kitabu cha Samueli wa kwanza sura 19. Samueli wa kwanza 19. Kuanzia mstari wa 18 mpaka atakapoishia. Biblia inasema hivyo, Daudi akakimbia akajiponya akamwendea Samueli huko Rama.
Akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye Samueli akaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mtu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niishie hapo kidogo. Ishie hapo kidogo. Angalia kilichotokea hapo wakati Daudi anataka kuuawa na Samueli na Sauli. Maandiko anasema wakati Sauli anataka kuua Daudi alipokimbia, Daudi hakukimbilia mahali kwingine kokote. Maandiko anasema akaenda mahali aliko Samueli, alifuata chanzo kilichomtia mafuta yeye kuwa mfalme. Angalia Sauli alipokosana na chanzo, roho mbaya ilimwingia. Angalia Sauli alipotumia akili zake, mahali alipoambiwa na Samueli, nenda kaa hapo nisubiri. Alipoona watu wanamkimbia, akabadilika, akatoa dhabihu mwenyewe. Aliacha chanzo. Inapofika kwenye suala la Mungu, usiangalie watu wanataka nini, angalia Mungu wako anataka nini. Yeye ndio chanzo chako, yeye ndio chanzo cha wito wako, yeye ndio chanzo cha huduma yako, yeye ndio chanzo cha kipawa chako, yeye ndio chanzo cha nafasi ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana angalia Sauli alikosa kwa namna hiyo. Alipoambiwa kaue Waamaleki wote, angalia alimponya Agagi, akaacha na wanyama wengine, akajifanya akatumia akili zake. Na ndio maana nikwambia jifunze kutumia akili zako kwenye nafasi ya Mungu. Tumia akili ya Mungu peke yake kwenye hilo eneo, kwa sababu ukiruhusu akili zako zitawale kwenye hilo eneo, maana unataka kumtawala Mungu kwa asili ya kibinadamu. Hautaki asili ya kimungu kutawala. Unataka kumwendesha Mungu kwa asili ya wanadamu. Hautaki asili Mungu aende kwa asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Daudi alipogundua Sauli anataka kumuua, alikimbilia kwa Samueli. Alipofika akamweleza yote Sauli anayofanya. Maandiko yanasema wakaondoka wakaenda Nayothi. Maandiko yanasema Sauli alipojua akatuma wafuasi kumkamata Daudi. Maandiko yanasema walipofika eneo lile na Samueli akiwa amesimama katikati yao, hao watu wakaingiwa na roho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema walimsahau Sauli muda ule ule, walisahau maagizo ya Sauli, walimjua Mungu wa Daudi, walimjua Mungu wa Samueli. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikimbilia kwenye chanzo kilichotengeneza wito wake, kilichotengeneza nafasi yake, kilichotengeneza utumishi wake, kilichotengeneza ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi hakumuua Goliath pasipo chanzo. Daudi alimuua Goliath kutumia chanzo, na ndio maana akasema huyu Mfilisti asiyetahiriwa leo nitamfanya kama wale dubu, kama wale simba. Alikaa kwenye chanzo kilichoua simba, na ndio maana anapomkabili Goliath akasema, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yule aliyemwokoa na makucha ya simba na dubu ndiye Mungu aliyekwenda kumwondoa Goliath. Alikaa kwenye chanzo. Wana wa Mungu wanapokutana na shida wanataka kutumia akili, wanataka kutumia ufahamu wao, wanataka kutumia mipango yao. Acha kutumia mipango yako, tembea na mipango ya Bwana. Acha kutumia ufahamu wako, tembea na ufahamu wa Bwana. Acha kutumia mawazo yako, tembea na mawazo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi hakutaka kutumia akili zake na nguvu alizonazo kumuondoa Sauli. Alirudi kwenye chanzo ili kimuondoe Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alirudi, sio wewe umerogwa unaanza kurushiana maneno na watu. Mtu anakukanyaga unarushiana maneno. Yaani unakuwa kama Mfilisti.
Ni ajabu sana kukuta wapendwa wanalumbana, wanarushiana maneno. Rudi kwenye chanzo kilichokufanya huyu anayekukanyaga leo aje kukanyaga, kilichokufanya huyu anayekusema vibaya leo aje kuseme vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nishawahi kukushuhudia wakati fulani, nikwambia kuna ndugu yangu mmoja aliwahi kuweka kikao. Hapo akasema huyu Aujen ndio amepewa uchawi na mama yake mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asema na uchawi mkubwa sana nitambeba huyu. Nikamwambia ulishachelewa. Kama muda wa kunibeba ulishapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Aliposema ya kusema wakakaleta na kaganga kao pale, nikakauliza wewe ni mganga kweli? Wewe ni mganga kweli? Haya basi. Kama kuna mtu hapa anayeua wenzake, afe na yeye. Sisi hatuwezi kusikiliza. Oh, kuna dawa hapa tu. Hatutumii miti shamba sisi. Nikawainua dada zangu pale. Kaka zangu walikuwa pale, nikasema inukeni twende. Hatuwezi kusikiliza upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama kuna mtu kati yetu miongoni mwetu namna ile ile wanaokufa wenzake na yeye afe. Wewe si mganga kweli? Kuwa nimekupa ruhusa. Nikasimama pale. Wakasema kanajivunia nini? Kanajivunia uchawi. Hasa wewe ni mganga, nimekuzidi tena nawe uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini namna lazima urudi kwenye chanzo. Niliporudi nikamwinulia Mungu mikono, nikamwambia Mungu, kumekucha. Wameniita mchawi. Yesu, wewe walikuita shetani. Nikamwambia kumekucha. Sio kama hakujaribu, walijaribu. Wajue najivunia nini. Na ndio maana nikwambia kuna mtu mmoja aliwahi kunijia, alafu akageuka mara tatu. Kwa sababu alikuja na sura nyingine. Nikamwambia wewe, sio wewe. Nakutaka kufunue. Akajifunua kwa sura nyingine. Nikamwambia wewe sio wewe. Akajifunua kwa sura nyingine za watu nao wajua. Nikamwambia sio wewe. Akajifunua tena. Ilipokuja sura yake akakimbia. Sio kama hawakujaribu, lakini walijaribu. Lakini unarudije kwenye chanzo? Kwa sababu chanzo hiki ndicho kilichobeba nguvu. Na ndio maana Daudi alipogundua Sauli anataka kumuua, ili asife, alirudi kwenye chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upo kanisani, usilalamike kama kuna wachawi, usilalamike kama kuna watu wanaokukataa, usilalamike kama kuna watu wanaokuchukia. Rudi kwenye chanzo, watagombana wenyewe. Rudi kwenye chanzo, watauana wenyewe. Maandiko yanasema wachawi watakula nyama zao, wataanza kula nyama za watoto wao, wataanza kulana wenyewe huko huko. Watataka kuloga mtoto, wataona harogeke. Watataka kuharibu maisha huyo, wataona hayaharibike. Mwisho wa siku wale ambao walikula nyama zao watamwambia zamu yako, tunakutafuna mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye kwenye vikosi alikula nyama za watoto wa wenzake. Sasa watoto wake wamekuwa wa moto. Kinachobakia wanamla yeye wa baridi. Kwa sababu yeye ndio atakayekuwa amebaki wa baridi. Watamtafuna yeye mwenyewe. Wakishamtafuna yeye mmemalizana. Kwa nini? Lazima urudi kwenye nafasi yako. Lazima urudi kwenye chanzo kinachobeba. Chanzo ndicho chanzo chenye nguvu kinachoweza kumbadilisha yeyote. Na ndio maana hawa jamaa wametumwa na Sauli, walipofika wakabadilishwa, wakamsahau Sauli. 2026, kila atakayekuja kama adui kwako atakuwa rafiki yako. Kila atakayekuja kama adui kwako atakuwa sehemu ya maisha yako, atasahau alikotoka, ataanza maisha mapya. Neema hiyo iwe juu yako na uzao wako. Neema hiyo iwe juu yako na uzao wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Uadui wao unakufa. Chanzo kinaua uadui uliokuwa ndani yao. Chanzo kinafuta mawazo yaliyokuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa sababu chanzo hakibadilishwi, kinabadilisha. Sasa Mungu kwetu sisi ni chanzo cha nguvu. Mungu kwetu sisi ni chanzo cha heshima. Mungu kwetu sisi ni chanzo cha adabu. Si Mungu kwetu sisi ni chanzo cha ufalme, chanzo cha mamlaka. Hakuna ufalme unaweza kutawala mbele yako kama umesimama na Mungu aliye hai. Angalia kitu kingine anachozungumza pale mbele.
Kitu kingine anachozungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Angalia kitu kingine hapo mbele anasema. Mstari wa 21 anasema, naye Sauli alipoambiwa alituma wajumbe wengine wao, nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Angalia chanzo kilivyo na nguvu. Chanzo huwa kibadilisha, na ndio maana ukikaa kwenye chanzo hakuna anayeweza kukubadilisha, iwe kwa njaa, iwe kwa maisha magumu, atabadilika yeye. Iwe kwa vita, atabadilika yeye. Iwe kwa chuki, atabadilika yeye. Hakuna anayeweza kubadilisha wewe namna ya kuishi. Hakuna anayeweza kubadilisha wewe namna ya kutumika. Huwa nachukizwa na wapendwa wanaosema matatizo baba, baba shida baba, yaani wanakasirishwa, yaani kamchukulia Mungu wake kama mdogo zaidi ya matatizo aliyo nayo. Kamchukulia Mungu wake kama ka kitu fulani hivi ambako hakana nguvu. Yasiwe hayo kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Yasitokee hayo kwako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Na ndio maana anasema akatuma wengine mara ya pili, walipoenda na wao wakatabiri, hawakurudi tena kwa Sauli. Yeyote anayetokea kuzimu hatarudi tena kuzimu katika jina la Yesu. Yeyote anayekutafuta toka kuzimu, ninasema hatarudi tena. 2026 tunatamka kubadilishwa kwa jeshi la kuzimu, tunatamka kubadilishwa kwa waliokuroga, tunatamka kubadilishwa kwa waliokulaani, tunatamka kubadilishwa kwa wanaokuvizia katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wanakuja huko wanafikiri wamekuja kukuteka, wanatekwa wao. Wanafikiri wamekuja kukukamata, wanakamatwa wao. Yeyote aliyefikiri kukukamata akamatwe kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwakamate kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Nguvu inayotembea kwenye chanzo, kwa sababu usisahau ulikotokea. Na ndio maana Biblia inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kwa nini wanasema waheshimu? Kwa sababu wao ni chanzo cha wao kuwepo duniani katika mwili. Ni kweli ulikuwepo katika roho kwa Mungu, lakini unapokuja huku mwilini, kuna mzazi alihusika kukusafisha, kuna mzazi alihusika kukuosha, kuna mzazi alihusika kukufulia nguo, kuna mzazi alihusika kubeba mateso yako mpaka wao uweze kuwepo duniani. Huyo ndio amebeba miaka yako ya duniani, huyo ndio amebeba heri yako ya duniani, sio ya mbinguni, ila ni ya duniani. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni chanzo. Kwa hiyo ukitaka miaka mingi lazima urudi kwake. Haijalishi ukoje, wanamuita mchawi, wanamuita mpunga pepo, wanamuita sijui ukoje. Hivyo hivyo alivyo, ana miaka ya mtu, ana heri ya mtu, ana mali za mtu duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Chanzo kimebeba nguvu inayomsaidia anayekuja baadaye. Na ndio maana watoto wanaowazarau wazazi wao huwa nawaangalia sana, huwa nawaangalia sana. Unajua wakati mwingine afadhali ujifanye tu kama matonya. Mzazi wako hata akisema wewe mtoto ni pumbavu pumbavu wewe, jifanye tu kama matonya, hujaona amesachosema wala hujasikia. Bwana Yesu asifiwe. Jifanye tu kama hujasikia. Ila siku ukiwa na jambo lako la kumfurahisha unaenda pale. Ukishaenda pale na sukari yako na sabuni zako na mchele wako kidogo pale unamtupia hapa, akisema ubarikiwe, imekwisha hiyo. Kama kuna mingine ataongeaga huko, ila alishasema ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alishatamka neno jema kwako, lile huwa alirudi. Nikishasema nimelidaka ni la kwangu, imekwisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama na vingine atajua yeye, lakini alichokitamka kimetengua maneno mabaya. Inawezekana alitamka jana au alitamka juzi, maana yake ametengua, maana yake amebadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini yeye ni chanzo.
Ndio maana Daudi akasema, sitapambana na Sauli kwa nguvu zangu mwenyewe, sitapambana na Sauli kwa akili zangu mwenyewe. Akarudi kuchukua akili zilizomtia mafuta, akarudi kuchukua ufahamu uliomtia mafuta, ili aweze kupambana sawasawa na huyo anayepambana naye, ili aweze kuwa na nguvu na huyo anayepambana naye. Daudi hakuhusika kuyaondoa majeshi ya Sauli, ila nguvu ya chanzo ilihusika kuyakamata majeshi ya Sauli. Nguvu ya Bwana ikahusike juu yako, nguvu ya Bwana ikahusike kwenye uchumi wako, nguvu ya Bwana ikahusike kwenye biashara yako, ikamkamata kila anayekuja kinyume chako, ikamteka kila anayekuja kinyume na maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndio maana nguvu ya Mungu yenyewe haisaidiwi, ila inasaidia. Yenyewe haifikirishi, ila inafikiria. Nisikilize kwa makini. Maandiko hajasema walipokuwa wanaomba, waliomba kwa habari ya kumteka Sauli, waliomba kwa habari ya kuzuia mapigo ya Sauli, ila nguvu ya Mungu kwa kuwa ilikuwa pamoja nao, kila aliyekuja kinyume ilimkamata pasipo kuambiwa, ilimkamata pasipo kutamkiwa. Huyo ndio Mungu tunayemtaka. Yeye aliyemponya yule mwanamke pasipo Yesu kutamka. Tunaitaka hiyo nguvu. Neema ya hiyo nguvu iwe juu yako, neema ya chanzo iwe ndani yako, neema ya chanzo iambatane na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yesu ni chanzo cha Ukristo. Ndio maana neema tuliyo nayo haihitaji ukemee, hahitaji useme jambo. Ndio maana siku moja nilikwambia kuna watu walikuwa wananifuatilia. Wakati wananifuatilia watu ambao wanajiita ndugu, walikuwa wanafuatilia kuniondoa. Siku moja nikasikia wanalalamika, wanasema mtu mwenyewe anatembea naomba njia nzima, mtu mwenyewe anakemea njia nzima. Mimi sipiti kwenye barabara nakemea, ila walimuona naye wakemea, walimuona naye omba kwa ajili yangu. Andiko nasema Roho hutuombea kwa kuugua usikoweza kutamkika, kwa kuwa hatujui kuomba ipasavyo. Ukishakaa pamoja naye atashughulika na maisha yako, atashughulika na ndoa yako, atashughulika na ofisi yako, atashughulika na uhai wako, atashughulika na mwili wako, maana ndiyo nyumba ya kwake. Andiko nasema mwili wako ni nyumba ya Roho. Wawe nyumba ya Roho, wawe nyumba ya Roho, wawe nyumba ya Roho, wawe nyumba ya Roho, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio maana maandiko yanasema wakati wanamfuata, wanaenda, walipofika, walipokanyaga lile eneo walilokuwa wanaomba, maandiko yanasema Roho wa Bwana akawavaa. Walipowavaa wakasahau, wakasahau. Wanakupa neema ya kusahau masikini, wanakupa neema ya kusahau nguvu ya adui yako, wanakupa neema ya kusahau nguvu ya matatizo, wanakupa neema ya kusahau nguvu ya matatizo. Umuone Bwana peke yake, umuone Bwana peke yake, umuone Bwana peke yake. Uwe na macho kumwona Bwana, uwe na macho kumwona Bwana kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nguvu iliyoko kwenye chanzo inasahaulisha mabaya yote, inasahaulisha mabaya yote kwenye maisha yako 2026. Usione mabaya kwenye maisha yako, umuone Bwana katikati ya mabaya, umuone Bwana katikati ya waovu, umuone Bwana katikati ya shida yako, umuone Bwana katikati ya mateso yako. Mlango huo ufunguke kwako, Bwana akufungulia mlango, Bwana akufungulia mlango kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kama alivyomfungulia Daudi, afungue kwa ajili yako. Mlango huo ufunguke kwa ajili yako, mlango huo ufunguke kwa ajili yako. Usiwaone adui zako, bali adui zako wakutane na Bwana, adui zako wakutane na Bwana, waliokuchukia wakutane na Bwana, waliokuja kukuteka wakutane na Bwana, waliokuja kukufedhehesha wakutane na Bwana, waliokuja kuaibisha wakutane na Bwana. Kila atakayekuja kinyume chako, Bwana awe silaha yako, Bwana awe nguvu yako, Bwana awe nguvu yako. Yeye aliye chanzo asimame na wewe, yeye aliye chanzo cha uhai wako asimame na wewe, yeye aliye chanzo cha wanadamu asimame na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio maana kanisa lazima tuwe makini. Tunapoondoka kwenye chanzo, tunaikimbia nguvu.
ambaye ni msaada wetu. Na ndio maana Daudi alirudi kwenye chanzo kilichomtia mafuta na kumwambia utakuwa mfalme. Hakubaki alikokuwa. Ilipotokea vita, hakutumia nguvu alizotumia kuwaua simba na dubu. Nguvu alizotumia kuwaua na simba na dubu alitumia tu kumuua Goliathi. Lakini mfalme aliyewekwa na Bwana hakumuondoa kwa nguvu zake. Alihitaji nguvu zilizomweka hapa ndizo zihusike kumuondoa. Kuna watu watakuja kama watumishi watafanya vita na wewe. Kuna watu watakuja kama wapendwa watafanya vita na wewe. Acha kufanya vita nao, rudi kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie Bwana, nimekuja, ni wewe uliniita. Bwana, nimekuja, ni wewe uliniokoa. Bwana, nimekuja, situkani mimi, unatukana wewe. Sifedheheshwi mimi, unafedheheshwa wewe. Hii ni saa yako ya kuwatambulisha ya kuwa wewe upo. Na ndio maana Daudi alirudi na yote kwa ajili ya kumtambulisha Mungu wake, kwa ajili ya kutambulisha uwezo wa Mungu wake. 2026 ikawa ni lango lako la kumtambulisha Mungu wako, ikawa ni lango lako la kutambulisha uwezo na nguvu za Mungu wako. Neema hiyo iambatane na wewe, neema hiyo iambatane na wewe, uwezo huo uambatane na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio maana unapoingia kwa usitumie akili zako. Na ndio maana matusi yote unayotukana wakati umeokoka, jifunze kuinua mikono yako kwa Bwana. Mungu ya Bwana, wakati sijaokoka sikutukana matusi kama haya. Wakati sijaokoka sikusema kwa namna hii. Na ndio maana namna hii ninayosema mimi, ambao hawajaokoka wasemwi nayo, ambao hawakutumikia wasemwi nayo. Ninajua sababu ni wewe uliyeniweka kwenye hii nafasi. Usipambane nao, usigombane nao, inua mikono yako kwa Bwana. Maandiko yanasema Daudi na Samueli wakainua mikono yao kwa Bwana. Walipokuja wafuasi wa Sauli wakamezwa. Alipokuja Sauli mwenyewe, maandiko yanasema na yeye naye akatabiri mpaka akavua nguo, akamezwa na yeye. Haijalishi kuzimu atatoka nani, haijalishi kuzimu atatoka nani, haijalishi wafuga majini atatoka nani, haijalishi wapunga pepo atatoka nani. Huu ni mwaka wao wa kwenda kumezwa, maana hawatabaki wanaokuja kinyume chako, maana hawatabaki, maana hawatabaki. Pokea neema ya kuwameza, pokea neema ya kuwameza, pokea neema ya kuwameza, neema ya kuwameza adui zako iwe juu yako, wafanane na wewe, wamtafute Mungu wako, wamwabudu Mungu wako. Ninasema kokote uliko, ninasema kokote uliko, neema hii iwe juu yako na uzao wako, neema hii iwe juu yako na uzao wako, neema hii iambatane na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hicho ndicho ambacho kanisa tunatakiwa kukifanya. Tusijisaulishe tukafikiri akili zetu zina nguvu za kupambana na hawa adui yetu. Maarifa yetu yana nguvu ya kupambana na hawa adui zetu. Lazima tujue chanzo kilichotuwekwa hapo kilipimwa, kilipimwa mpaka tutakayekutana naye kesho, kilipimwa mpaka tutakayekutana naye kesho kutwa, kilipimwa. Ndio maana nafasi tuliyo nayo imepimwa. Ni saizi ya kila adui tunayekutana naye, ni saizi ya kumuondoa kila atakayesimama kinyume chetu. Ndio maana Mungu anapomtuma Yoshua anasema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Neema aliyopewa Yoshua ilikuwa ina nguvu kwa yeyote. Uwe wewe kwa jina la Yesu, neema hiyo iambatane na wewe, neema hiyo iambatane na wewe. Asiwepo wa kukuzuia, asiwepo wa kufanya ulie, asiwepo wa kufanya huzunike. Neema hiyo iambatane na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Uwezo huo uambatane na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Maandiko yanaposema watashindana na wewe lakini hawataweza, manake wameshapewa kushindwa. Hivyo ndivyo baadhi ya 2026 adui zako zote wamepewa kushindwa, adui zako wote wamepewa kushindwa, adui zako wote wamepewa kushindwa, adui zako wote wamepewa kushindwa. Ninatamka siku ya leo ya kuwa adui zako wote kwenye wiki zote za 2026 wamepewa kushindwa, kwenye miezi yote 2026 wamepewa kushindwa, wamepewa kushindwa. Hawatashinda mbele yako, hawatashinda mbele ya watoto.